Yes. Kuna kijana anajulikana kama Clarence. Ana msichana anapenda sana, ila yule msichana hapendi kuonekana na yeye kwa sababu hana kipato. Kakake mkubwa yule kijana anaitwa Thomas, ni mmoja wa mitume ya Yesu, ila tabia za nduguye zafanya anamchukia zaidi. Inatokea kuna mashindano ya farasi. Clarence na rafiki Ezekiel wanaamua kwenda kwa magaidi kuomba farasi ili washiriki mashindano hayo. Tatizo linatokea ambapo wakiwa kwenye mashindano wanashambuliwa na kupokonywa farasi yao. Lord, sasa wafanyaje? Wanaamua kurudi kwa mkubwa wa magaidi kumweleza kilichotokea. Mkubwa anawapea siku 30 za kuhakikisha wamemlipa, na wasipomlipa watakipata cha mtema kuni. Clarence anaona na lingine. Yule jamaa huwa amini mambo na Mungu, ila anaamua kwenda kwa Yohana kubatizwa, yaani yule Yohana aliyebatiza Yesu. Kiwango alichotengewa kulipa kilikuwa kikubwa, ila hakuwa na namna. Akajua ni siku zake za mwisho mwisho, hivyo inabidi atubu dhambi ambazo ametenda. Kumbe habari zilisambaa kama moto wa karatasi, na mtumishi wa Mungu yuko na habari, kijana yuko taabani, lakini cha muhimu anabatizwa. Baada ya kufikiria kwa muda, akaamua kuiga matendo ya Yesu aliyokuwa akifanya. Safari ya kuhubiri ikaanza, kufanya miujiza ya uongo, pesa kwake ikawa si shinda. Washirika wakawa wengi, akalipa madeni alizokuwa amekopa. Sasa shinda ikatokea ambapo watumishi wa Mungu wa ule mji hawakupenda alichokuwa akifanya kijana wa mtu. Hasira zikaanza kuwapanda. Mkubwa wao aliyejulikana kama Herode akasema imetosha. Mikakati ya kumtoa uhai ikaanza. Unataka kujua mikakati ilikuwa ya nini? Tizama hii movie. Movie inaitwa The Book of Clarence. Niite Timwi Jicho la Mwewe, naamini utapenda.
Like a corporation. I want my flowers and flower vases. I want carnations.